Na hapa ninaungana na muungano wa walimu wa KUPPET. Huyu ndiye mwenyekiti. Mwanzo tu jitambulishe, alafu tuambie labda umeridhishwa na yale ambayo umesikia kutoka kwa viongozi ambao wamezungumza leo.
Asante sana. Kwa majina naitwa Julius Ng'ang'a, Chairman KUPPET Nairobi branch. Today we have been celebrating 60th Labor Day celebrations, and we are very happy. One is that the speech by the president has really impressed me because there is no more taxation of the pensioners. I remember some people were crying, teachers were crying that they were being taxed at a minimum of 30%, and that is a lot of money. If somebody is to get a pension of 6 million, that means around 1.5 million will go to the taxes. Now that one is no more, and the pensioners are going to enjoy. Again, the GDP is going on well. We are happy. And the president has promised that more Kenyans are going to be employed as time goes by. With me, I have our executive secretary, that is Moses Mbora. He can also comment more because he's the mandated person to give all that has transpired today. Thank you.
Naam tu, asante sana. Swali moja labda ni kipi ambacho hujamsikia Rais William Ruto akisema na pengine labda ungependa kuchukua fursa hii ueleze serikali kipi ambacho labda ulitarajia kiangaziwe na hakijaangaziwa leo hii?
Kwa kweli kuna mambo ambayo rais amesema ya maana na ya kufanikisha walimu. Kwanza kusema pesa ya promotion, amesema bilioni 1, lakini bilioni 1 haitoshi promotion ya walimu. Kwa hivyo hapo amepeana, lakini amepeana kidogo. Tulikuwa tunataka pesa nyingi iwekwe ya kupatia walimu promotions. Mambo ya promotion inasumbua walimu sana, kwa sababu inafanya walimu, kwa sababu hakuna pesa ambayo inatoka kwa treasury, walimu wanakaa hadi miaka 10, 15 hawajakuwa promoted. Wengine wanaenda interviews mara 2, mara 3, mara 4, hata mara 5 hawajakuwa promoted. Na bila promotion ya walimu inaonyesha kwamba tunavyoenda hapa mbele kutakuwako na walimu shule ambazo hazina walimu wakuu na manaibu wao, kwa sababu wameretire na hakuna wengine walikuwa promoted. Kwa hivyo hapo nasema pesa hazijapeana za kutosha, ingawaje amesema bilioni 1. La pili, amesema kwamba katika gratuity na pension ya wale watu ambao wameretire hakutakuwa na taxes. Tunasema hiyo ni ongera. Watu wakishafanya kazi miaka 30, 35 na amekuwa ana save pesa ya pension ama gratuity kutoka kwa ile pesa yake ambayo imekuwa ikikatwa kama tax, hiyo pesa ambayo anapewa apewe pesa yote iende ikamfaidi kama mfanyikazi wa Kenya. Na pia wale ambao watu wamenaretire na wamefanyia kiserikali kazi miaka nyingi, tunataka wawe wanapewa medical cover. Umefanyia serikali kazi miaka 30, miaka 35 umeretire, kwa nini serikali isikupatie medical cover? Na saa hizo ndio uko very vulnerable. Tunasema kwamba hapo tunataka serikali iangalie. La tatu, kwa Bwana Atwoli amesema jambo ambalo tumekuwa tukijadili kila wakati. Pesa ambayo inakatwa mwalimu kama housing, kama SHA, ikatwe kwa basic salary, isikatwe kwa gross salary. Hiyo pesa inaumiza walimu, ilikuja wakati walimu hawakutarajia. Hata hiyo ya NHIF, ya NSSF ikatwe kwa basic salary na isikatwe katika gross salary. Hata vile rais pia amesema mambo ya relief, watu ambao wanaajiri wafanyikazi wa deal nayo hiyo relief iwe pale katika mshahara, sio kitu ambacho kinakuwa claimed kutoka kwa KRA. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo nimeona yamesemwa, na pia nimesema upungufu katika hali yale ambayo yamesemwa na hayakuturidhisha 100%. Asante. Asante.
Naam, bila shaka ndiyo maoni ya KUPPET ambao bila shaka wamekuwa hapa katika hafla hii.
Mimi ni
Asanteni sana kwa maoni yenu. Bila shaka tutakuwa tukikutana wakati mwingine. Bila shaka ni maoni tu kuhusiana na yale ambayo Rais William Ruto amezungumzia pamoja na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli. Tunazidi tu kukusanya maoni Kuna wenzangu wanahabari ambao wamekita kambi katika bustani hii ya Uhuru, na bila shaka Wakesho, najua tutakuwa tukipata fursa nyingine ya kuzungumza na kusikia kutoka kwao ni kipi wamependezwa na ni kipi ambacho wangependa serikali iangazie ambacho hawajaridhishwa. Kwako Wakesho.
Asante sana David Muthoka, bila shaka kutoka hapo bustani ya Uhuru. Walimu wanasema hawataki nusu shari, wanataka shari kamili.